Mheshimiwa Mkurugenzi, tusikubali kuchekewa na watu. Mpangaji akija anataka kupanga kwenye nyumba yako, mkakubaliana kodi, akakulipa, mkasaini na mkataba. Lengo la mwenye nyumba ni kumwona mpangaji ameingia kwenye nyumba. Mpangaji asipoingia kwenye nyumba utajiuliza maswali. Amenilipa lakini haingii, anafuga majini humu, ni kitu gani? Yaani anakuja tu anafungua mlango, anachungulia, anasema anakarabati chumba, anaondoka, nakarabati chumba, miezi inakwenda. Sisi tumejenga stendi ya Mwenge kwa gharama kubwa. Tungependa Mwenge kiwe ni kituo cha kibiashara cha kuvutia ndani ya manispaa ya Kinondoni, na tusingependa Mwenge ije iuawe, badala ya kuwa kichocheo cha uchumi wa wananchi wetu iwe ni sehemu ya kuua uchumi wa wananchi wetu. Hayo sio matarajio yetu. Yule ambaye tulimpangisha, wale tuliowapangisha pale Mwenge, tulitangaza kwenye mfumo waombe, wakaomba, wakashinda, wengine wakakosa, wakapewa control number. Hapa simzungumzi mtu mmoja, na wazungumza wote waliopewa vibanda pale Mwenge, waende wakafungue pale Mwenge wafanye biashara. Kwa kuchelewa kufanya biashara inatutia sisi mashaka kwamba inawezekana wamechukua mabanda alafu wanataka yale mabanda waje wayarangue kwa watu wengine. Hii sio dhamira yetu, hii sio dhamira ya serikali, hii sio dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumejenga Mwenge, tumewezeshwa kufanya kitu tulichokifanya ili kiwe kichocheo cha uchumi. Leo watu wanapita wanaona frame zimefungwa, hakuna biashara inayoendelea, wakati kimsingi frame zile zote hakuna mtu ambaye hajalipia. Zina watu wamelipia, lakini wanasuasua kufanya biashara. Haya sio malengo. Sisi tunasema tulisaini nao mkataba wa mwaka mmoja. Wale wote waliopo frame pale tumesaini mkataba wa mwaka mmoja. Tukifika mwezi Novemba, na tunaanza kufanya uhakiki sasa hivi, tukigundua kwamba wale tuliowapangisha mpaka kufikia Novemba hawajafanya biashara, au anafika Novemba ndo anakuja kujifanya anaweka frame, anaweka si vitu fulani, sio kuchangamsha, hatutakubali tena kuendelea na biashara na watu wao katika mwaka mwingine, au sio ndugu zangu? Hatutakubali. Tutakuwa tayari kuvunja mkataba, tuje tuwape watu ambao wana uhitaji, kwamba tunakupa na tunawahesabia sasa watu kwamba tunakupa wewe chumba cha kufanya biashara, pengine tunakupa ndani ya siku 14 ama mwezi mmoja wewe umeingia. Failure to that, ondoka, aje aingie mtu mwenye uhitaji. Hilo tunakwenda kulifanya pale Mwenge. Kwa hiyo wale wanaonisikia wamepewa vibanda vya biashara mpaka leo wanasuasua, wanatuletea maneno ya ujanja ujanja. Sisi mwezi Novemba tutavunja rasmi mkataba, tuje tuingize watu ambao wana uwezo. Jingine, tumeendelea kupima viwanja ili kuondoa squatter ndani ya mji wetu. Tumeendelea kupima viwanja ili kuondoa migogoro ya ardhi. Moja ya eneo ambalo tulilipima na tukasema tunataka tuondoe migogoro ya ardhi ni pale Salasala maarufu kwa Baba Yaro. Kuna mtu alikuwa pale, jina maarufu ni huyo. Tuliona tumalize mgogoro pamoja na wengine waliokuwepo. Halmashauri kalitenga vizuri lile eneo kulipima viwanja na maeneo mengine yanayohitajika kwa mujibu wa mchoro wa mipango miji. Huyu mtu anaitwa Baba Yaro, ninaambiwa na nitakwenda kuthibitisha ili sheria ichukue mkondo wake, amekuwa akiwaziwia watu ambao wameuziwa viwanja halali vya serikali. Wamepewa viwanja, wakienda pale wanafukuzwa, wanatishiwa kuuawa, wanatafutwa wahuni, wanawapiga watu mawe. Lakini zaidi ya hapo tumeweka beacons za viwanja. Kupima kiwanja na kuweka beacons ni gharama. Huyu mtu naambiwa ameondoa mpaka beacons. Tunaagiza idara ya ardhi iende kalithibitisha hili, na likithibitika kwamba ni kweli hicho kimefanyika, hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya mtu huyo haraka iwezekanavyo, ili wale wote waliopewa viwanja waende wakatumie viwanja vyao waweze kubadilisha maendeleo waweze kuboresha maendeleo ya mji wetu. Nimeona niliseme hilo kwa umuhimu. La mwisho ni kwa jeshi la polisi. Na bahati nzuri tunaye mwakilishi hapa wa RPC. Bodaboda tunazihitaji, zimechangia kuleta ajira kwa vijana, zinaongeza uchumi wao, lakini bodaboda sasa limekuwa ni janga kwa baadhi ya vijana. Wako wengi wanakuwa majeruhi, wengi wamefariki.
Na mkienda pale Mwananyamala mkachukue takwimu za bodaboda, unaweza ukaamka asubuhi za ajali za bodaboda, wanaokufa na wanaojeruhiwa, ambao wanaanzia pale wanapelekwa Muhimbili, sijui kwenye maeneo mengine labda ya Ubungo, Ilala, Temeke, Kigamboni, lakini nazungumzia kwangu. Unaweza ukasema kesho asubuhi hii biashara isimame. Niwaombe jeshi la polisi. Inaonekana kama jeshi la polisi wameamua kuweka mgomo baridi wa kutohangaika na bodaboda. Kwa hiyo bodaboda wanafanya wanavyotaka barabarani. Pikipiki za bodaboda hazina vioo, side mirrors. Anaendesha anaweza akachomekea bila kuangalia nani anakuja nyuma yake. Wanagongwa, wanakufa, wanajeruhiwa, tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo niwaombe bodaboda, niwaombe jeshi la polisi, tusaidieni kukaza sheria kwenye eneo hili. Msiwaache vijana wanaangamia na pikipiki zote ambazo hazina vioo vinavyoonyesha, wengine hawana indicator, hawana vioo vya pembeni, wanachomeka, wanaingia, wanagongwa, wanakufa. Mzikamate bodaboda hizi. Nyingi zinaegeshwa kwenye stand, kwenye vituo. Sasa mkafanya operation mkapita tu kwenye vituo, wala sio kuzisubiri barabarani. Ukiona bodaboda ambayo haikidhi vigezo, tuchukue hatua, vinginevyo tutapoteza nguvu kazi. Hawavai helmet. Tulizungumza habari ya mshikaki kwamba jamani ni marufuku kuweka mshikaki, lakini sasa hivi mshikaki sio wa watatu. Watu wanakaa kwenye bodaboda moja mpaka vijana wanne wanakaa kwenye bodaboda, jambo ambalo ni la hatari, la hatari, la hatari. Kwa hiyo nimeona niliseme hili kama meya, lakini kama mwakilishi pia wa wananchi kwa niaba ya waheshimiwa madiwani, kwa sababu hawa vijana wako kwenye kata zetu. Na mkumbuke hata sisi halmashauri ya manispaa tumekuwa tukitoa mikopo ya bodaboda, lakini sio bodaboda za kutumika namna hiyo. Chombo cha usafiri lazima kifuate sheria za usalama barabarani.